Naam, asante sana Dorini Mlai kutoka viwanja vya Mwembe Yanga hapa jijini Dar es Salaam ambapo maadhimisho ya siku ya wanawake yamefanyika. Tukisalia bado katika taarifa ya maadhimisho ya siku ya wanawake, tuvuke maji tuelekee Zanzibar ambapo baadhi ya wanaume kutelekeza watoto, ukosefu wa ujuzi katika uzalishaji wa bidhaa na ukosefu wa masoko ya uhakika ya bidhaa ni baadhi ya changamoto zinazomkwamisha mwanamke wa visiwani Zanzibar kupambana na umasikini.
Hayo yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Dr. Idrisa Muslim Hija wakati wa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani huko visiwani Zanzibar. Mwandishi wetu Fatma Matulanga amehudhuria maadhimisho hayo na hii hapa ni taarifa yake.
Uwanja wa Dunga, wilaya ya Kati Unguja, ndipo maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yamefanyika. Wanawake waliofanikiwa kuingia kwenye ujasiriamali wametoa ushuhuda wa mafanikio yao kiuchumi ili kuwashawishi wale wanaohofu kuthubutu.
No, kazi yangu kulima mboga mboga kama pilipili boga, mabiringanyi, tungule na ndimu na kila kitu. Nawaambia kina mama wenzangu tusikae tu kuwategemea kina baba kuliko kukaa tu, kama wana tuchasomesha, tuchawatibu, kama nyumba tuchajenga.
Nimewafungulia maduka hivi sasa hivi, wapo wanawake wanauza maduka ambao tunauza hizo bidhaa zetu ambao tunapata mkono kwenda kinywani. Mimi mwenyewe nimepata mafanikio ambao yao kupatiwa mafunzo, na mafunzo hayo nikapatiwa mpaka kuwa mwalimu wa wajasiriamali.
Mwakilishi wa chama cha waandishi wa habari wanawake nchini TAMWA upande wa Zanzibar, Nasra Nasor, ametoa salamu za maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kwa jicho la Zanzibar.
Kwa upande wa serikali tunaona ipo haja serikali kuweza kuanzisha benki ya wanawake ambayo itawawezesha na biashara yake anataka kuikuza, iwe kuna benki maalum ambayo inawasikiliza na inawawezesha.
Mgeni rasmi wa maadhimisho haya ni mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, Dr. Idrisa Muslim Hija. Pamoja na mambo mengine, anasema juhudi za wanawake kujikwamua na umasikini ni kubwa, lakini baadhi ya wanaume wanawaacha wake zao na mzigo wa watoto, hali inayompa wakati mgumu mwanamke huyo kupambana na umasikini.
Suala la udhalilishaji wa kijinsia nalo limekuwa likidhoofisha nguvu za wanawake katika kujiletea maendeleo. Idadi ya wanawake wanaoachika na kuachiwa mzigo wa watoto pamoja na watu wa karibu katika familia imekuwa ikiongezeka siku hadi siku, ambapo kwa mujibu wa sensa ya makazi na watu ya mwaka 2012 inaonyesha kuwa asilimia 31 ya kaya zinaendeshwa na wanawake, ambapo mara nyingi kaya hizi huwa zinakumbana na vikwazo katika umiliki wa rasilimali na uendeshaji wa familia kwa kiasi kikubwa ukilinganishwa na familia zinazoendeshwa na wanaume.
Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikichukua juhudi za makusudi kuwawezesha wanawake visiwani hapa kupata ajira zenye stara kupitia taasisi za serikali na binafsi. Fatma Matulanga.